Ikifika station ya Tunduma, tunawaomba abiria washuke chini, then mabehewa yale ambayo yanakaliwa na abiria tunaingia kwa ajili ya kupulizia dawa ya klolini, na hata kwenye vyumba vyao, sehemu wanakoshika sana mikono, sehemu ambako wanapita sana, ni lazima tuzipulizie ili kama ikitokea mtu alikanyaga au aligusa mdudu wa kipindupindu, then tunahakikisha kwamba akifika Tunduma huyo mdudu wa kipindupindu aweze kuangamizwa kwa kutumia hiyo dawa ya chlorine yenye concentration 0.5. Kwa sasa tumelenga kipindupindu, lakini pale ambapo kunakuwa na mgonjwa wa milipuko mingine ambayo inahusisha virusi, tunaitumia pia hii dawa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa mlipuko hapa kwetu mpakani.
Kutokea Kapiri Mposhi, wanaita New Kapiri Mposhi, naelekea Dar es Salaam. Hapa Tunduma tumefika, tumekutana na maafisa afya wanapulizia dawa kwenye treni, wanafanya fumigation. Mapokezi yao yamekuwa ni mazuri hapa na tunashukuru. Pia tumepitia kunawa mikono kabla ya kuingia ofisini huko kwa ajili ya kustamp document. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wangeongeza jitihada ya kuweka hata vipeperushi kwenye hii gari moshi kwa lugha angalau hata tatu zinazoeleweka, kwa sababu tunasafiri na Wazambia na Wakongo pia. Kwa hiyo ingesaidia pia hiyo kuweka watu kuwa makini kutambua juu ya ugonjwa huu ambao upo kwa sasa.
Kwa janga hili la kipindupindu, kama kituo chetu tunazingatia abiria pale wanapofika, kabla tujawahudumia, lazima kwanza wanawe ndio waingie kuwahudumia, na kama wanakuja na vyakula, sisi hapa kwetu ni lazima ale chakula chake katika sehemu ya usalama na usafi. Tunazingatia huduma ya vyoo na maji salama, maji tiririka. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunazingatia zaidi hapa kwetu. Pia tunashukuru watu wa afya kituo cha Tunduma wanakuja hapa kituoni kwetu na wanatusaidia kuwahudumia abiria vizuri. Nawasisitiza zaidi abiria wasiache kuja Tazara. Tazara tuko vizuri, Tazara ni sehemu salama, tunazingatia usalama wa abiria na mali zake.
Tunafanya fumigation na hatufanyi fumigation tu kwa treni, ni kwa vyombo vyote ambavyo vinapita katika mpaka wetu kuingia Tanzania. Kwa hiyo tunachukua tahadhari hii ili kuepusha uwepo wa maambukizi haya ambayo yanaweza yakatoka jirani kuja kwenye wilaya yetu. Kuhakikisha kama gari moshi hili endapo lina vimelea vyovyote vya kipindupindu, basi hapa iwe ndio mwisho. Kwa hiyo inapotoka hapa tunahakikisha kwamba inatoka katika usalama wa hali ya juu kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo yanapita. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania wa Tunduma na maeneo mengine wasiwe na wasiwasi kabisa. Usafiri unaotoka Tunduma ni salama, Tunduma pia ni salama. Mpaka sasa kwa maana ya kwamba hatujapata mgonjwa hata mmoja ambaye amethibitika kuwepo au kubainika ana maambukizi ya ugonjwa huu wa kipindupindu. Washauri wa Tanzania kuwa makini, kuchukua tahadhari za kiafya dhidi ya ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa unaambukiza. Tusibweteke kwa sababu wale hujaingia. Tuchukue tahadhari, tuhakikishe tuna mikono. Ukitoka shughuli yako unanawa mikono na sabuni, na kuhakikisha wanapohisi kuna mtu yoyote ana dalili, basi watoe taarifa mapema, peleka kwenye kituo cha afya ili aweze kupata matibabu ya haraka.
Mtazamaji wa JTV, kama unavyoona nipo ndani ya gari moshi na nyuma yangu ni zoezi linaloendelea la upuliziaji wa dawa kwa ajili ya kuua vijidudu vinavyosambaza magonjwa ambukizi ikiwemo kipindupindu. Na gari moshi hili limetokea Kapiri Mposhi Zambia na linaelekea Dar es Salaam nchini Tanzania. Nikiripoti kutoka ndani ya gari moshi ni mimi Jamali Meena, Meena OG.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.